Min awsafi ulati al-umur, miongoni mwa sifa wanazotakiwa kusifika nazo viongozi. Sifa ya kwanza katika sifa ya kiongozi, al-adala, uadilifu. Kwa maana kiongozi lazima awe muadilifu ili aweze kuongoza watu katika mazingira na katika taratibu ambazo zinazotakiwa, kwamba inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba, kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha uadilifu, anaamrisha kufanya wema na ihsani, anaamrisha kutoa katika kuwapa wale ambao wanaostahili kupewa. Wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi, na anakataza mambo machafu, anakataza munkari, maneno yasiyofaa, na anakataza kufanya uasi na kwenda kinyume na utaratibu. Kila mtu anahusika katika aya hii, lakini kiongozi ndio wa kwanza anatakiwa awe mwadilifu, kwa sababu yeye alipo pale alipo mmoja, chini yake wapo zaidi ya mtu mmoja. Kiongozi akiwa hana uadilifu, lakini pia anaweza kinyume chake kwa maana nyingine pia ni fasik, lakini pia kwa maana nyingine ni dhalimu. Kiongozi akishakuwa dhalimu hawezi akawa yupo kwa ajili ya maslahi ya wale anaoongoza. Sasa kiongozi atakapokuwa ni dhalimu, anafanya matendo ya ajabu ajabu, anasababisha uasi, anasababisha vurugu, huyu hatakiwi kuwa kiongozi. Kiongozi akishakuwa si mwadilifu, hawezi kusimama kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na kusimamia yale ambayo aliyowekwa ayasimamie pale. Kwa hiyo unapokuwa uadilifu hakuna, basi kitakachofuatia au kinachokaa mahala pale itakuwa ni dhulma. Ni jambo la pili ambalo kiongozi anatakiwa ashikane nalo, ambao ni sifa katika sifa za viongozi, al-amana, ni ule uaminifu. Kiongozi anatakiwa ajue kabisa kile alichokibeba amebeba ni amana, na ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni kutekeleza amana na kupeleka amana kwa watu wake. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ameeleza kwamba aya hii inawahusu viongozi, lakini hii ni kuonyesha pia namna ambavyo kiongozi anavyotakiwa awe ni mwenye kutekeleza amana, kwa sababu kapewa jukumu kubwa. Lakini viongozi wetu wa leo hawana uaminifu, hawako tayari kuangalia kwamba waumini au wale wanaowasimamia wanafaidika kwanza kabla ya wao, na ndio maana migogoro mingi inatokea baina ya watu na viongozi, kwa sababu wameshindwa kutekeleza amana, wameshindwa kupeleka kile ambacho wale wanaoongoza wanatakiwa wapewe, badala yake wanavikalia wao, wao wanajinufaisha wao. Katika hali kama hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwa radhi na kiongozi wa namna hii, na kama anaona hawezi, anatakiwa aache kabisa na aiachie hiyo nafasi.